Wangu, ningalitaka kukukaribisha kwenye ibada yetu ya siku ya leo. Natumai u mzima na u buheri wa afya. Ningalitaka kuomba ndiposa tukaweze kuanza ibada ya siku ya leo. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako juu ya maisha yetu. Umekuwa mwema katika maisha yetu na umekuwa ukitulinda, ukituhifadhi. Na basi tunaomba neema zako na fadhili zako zienende pamoja nasi wakati ambapo tunaanza ibada ya siku ya leo. Tubariki, tuongoze, tunakuenzi, tunakuheshimu. Katika jina takatifu la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Ningalitaka kusoma maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Mathayo, Matthew chapter number 21 verse 1 and 2, kisha nisome verse 6 and 7 na kisha nilete mnenaji wa siku ya leo. As they approached Jerusalem and came to Bethphage on the mountain of Olives, Jesus sent two disciples, saying to them, "Go to the village ahead of you. At once you will find a donkey tied there, with her colt by her. Untie them and bring them to me. If anyone says anything to you, let him know that the Lord needs them, and he will send them right away." This took place to fulfill what was spoken through the prophet. Verse 6 and verse 7. Then the disciples went and did as Jesus had instructed them. They brought the donkey and the colt, placed their cloaks on them, and Jesus sat on them. Bwana asifiwe. Karibu sana kasisi.
Ninashukuru Mwenyezi Mungu, mtazamaji wangu, kwa sababu ya kutupa Jumapili ya leo ambayo ni Jumapili spesheli, Jumapili ya mitende ama Palm Sunday, ambapo sisi wa Kristo tunakumbuka kazi ya Yesu Kristo aliyoifanya kwa wiki yote ambayo tunaita Passion Week, ikituonyesha ya kwamba kweli alikuja atimize ukombozi wetu. Maandiko ambayo tumesomewa Mathayo 21 yatupa jambo ambalo lilitendeka siku kama ya leo. Siku kama ya leo ndio Yesu Kristo aliingia Yerusalemu, na ukisoma mstari wa kwanza hadi 11 ya Mathayo 21 utaona hayo. Na Biblia yatueleza mambo mengi pale, lakini Bwana angetaka kutuambia ama kutunenea juu ya mambo mawili, akituhimiza na akitufariji wakati huu. Na jambo la kwanza ambalo tunaliona katika yale maandiko, Yesu Kristo alitimiza unabii ambao ulikuwa umetabiriwa. Ukisoma katika kitabu cha Zakaria mlango wa 9 na mstari wa 9, ni kweli ilikuwa imetabiriwa ya kwamba Yesu Kristo ataingia Yerusalemu akibebwa na mwana punda, na vile ikatimia siku kama ya leo. Na hii inatupa hakikisho ya kwamba hata sisi atatutimizia yote ambayo ameahidi. Iwapo alitimiza ule unabii, hata kwako atatimiza ahadi ambazo amekuahidi. Jambo la pili, siku kama ya leo ilidhihirika Yesu Kristo yeye ni nani akiwa Mungu. In other words, tunasema ya kwamba divine characteristics ya Yesu Kristo ikaonekana. Na hii inatupa himizo na inatupa hata changamoto na inatupa hata kufurahia ya kwamba Yesu Kristo anaweza. Jambo la kwanza ambalo tunaona pale, Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake, nendeni mtakuta punda na mwanapunda wamefungwa kando ya njia. Alijuaje ya kwamba kulikuwa na punda? Hii inatuonyesha kwamba he is all knowing, yeye anajua yote. Na kuambiwa ya kwamba anajua yote ni kumaanisha, mtazamaji wetu, ya kwamba anajua shida zako zote, anajua yale ambayo unayapitia, anajua nchi yetu na ugonjwa ambao umetukumba sana wa coronavirus, anajua ya? Na uzuri wake sio kujua tu, bali anajua na anatenda. Jambo la pili, he is all powerful, he is omnipotent. Punda haikuwa yake. Kwa nini alisema wanafunzi wake waende wamletee?
Ni kwa sababu yeye ako na mamlaka juu ya vitu vyote, ya? Yeye anaweza yote. Yeye atakuwezea yote ambayo yanakusumbua, yeye anaweza. Bwana Yesu anaweza. Na jambo la tatu ambalo tunaliona pale ni ya kwamba yeye anakuanga mahali popote. Yeah? He is omnipresent. He is everywhere. Hata mahali huko yeye yuko pamoja na wewe. Na hata unapoangalia kando na kando unaona ya kwamba ni kama uko peke yako, la hasha, Yesu ako pamoja na wewe. Na kwa hivyo jitie moyo, kwa sababu Yesu ako pamoja na wewe, atakutana na mahitaji yako, anakuelewa zaidi na atazidi kukuonekania katika kila jambo. Hebu na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku kama ya leo ulitimiza maandiko na unabii ambao ulikuwa umetabiriwa miaka mingi iliyopita. Na unatuhakikishia kwamba Mungu wa mbinguni utatimiza hata ahadi ambazo umetuweka kwa ajili yetu. Asante kwa sababu siku kama ya leo Yesu Kristo ulidhihirisha wewe ni Mungu, kwa sababu unaweza yote, uko mahali popote, na ya kwamba Bwana hata unatuelewa. Na muombea mtazamaji wangu ya kwamba Baba wa mbinguni utamuonekania katika kila jambo, utamuwezea kwa sababu unamjua. Ni asante kwa sababu utatuinua hata katika nchi yetu na utazidi hata kukutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mtazamaji wetu, usikose kutembea pamoja nasi wiki yote tunapokumbuka yale Yesu Kristo alifanya kusudi agikwe msalabani na kisha aweze kufufuka na kutoka mahali pa wafu kwa ajili ya ukombozi wetu. Bwana akubariki sana. Amen.